Nitagusa aya mbili katika surati Yasin. Surati Yasini ni roho ya Qur'an. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kujitapa na kujisifu, na anastahiki kujisifu. Anasema subhana allazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardi wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhana allazi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye ametukuka, ameepukana na upungufu. Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa al-azwaja kullaha, ameumba viwili viwili katika viumbe vyake vyote au vingi, kuanzia mimma tumbitu al-ardu, kuanzia vile vinavyooteshwa na ardhi. Kuna mpapai dume na jike, hivyo hivyo hivyo, viwili viwili. Wa min anfusihim, na katika wao watoto wa Adam kuna wanaume na wanawake. Wa mimma la ya'lamun, na katika vile ambavyo binadamu hawavijui navyo pia Mwenyezi Mungu ameumba viwili viwili. Tumeona heshima ya kuvikusanya vitu viwili imetuweka hapa masaa mengi. Mkusanyiko wa watu wawili tu, Bwana Ramadhani na Husna, basi. La thalitha lahuma, hakuna watatu, ni wawili tu, lakini kwa ule utukufu wa viwili viwili tumekaa hapa kwa muda mrefu. Na hili swala la ndoa ni swala la mwanzo na la mwisho kwa historia ya mwanadamu. Tulianza nalo na lazima tulianza nalo na tutaishia nalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumkamilisha baba yetu Adam na baada ya ushindi wa Adam mbele ya malaika katika musabaka wa kiilmu, Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam pumzika, starehe wewe na mke wako peponi. Wakula minha ragadan haithu shi'tuma, na humo peponi mle na mstarehe popote mtakapotaka. Hii ni ndoa inafungwa. Adam hajaambiwa akae peke yake, na pengine angeondolewa ile haja ya kuwa na mwenza, kwa sababu muumbaji anaumba atakavyo, lakini ameumba Adam haja yake ya matunda ya peponi na mito ya peponi yenye maziwa, asali na starehe mbalimbali. Lazima mwanamume amtake mwanamke na mwanamke amtake mwanamume. Hata mitume alayhi salatu wassalam, watu ambao ni mazuhadu. Ukisikia zahidu, mtu zahidu hana haja ya mambo ya anasa za dunia na starehe zake, ila yale ya lazima tu kama kula na kunywa maji basi. Hana haja ya nyumba, gari. Kuna watu namna hiyo. Katika kuipuuza dunia, mitume wa Mwenyezi Mungu ni namba moja, ni nambari 1, kwamba wao hawana haja ya dunia, lakini walihitaji kuwa na wake. Mwenyezi Mungu anasema nimewapeleka mitume, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, nikawafanya hao mitume wawe na wake na watoto. Kwa hiyo swala la kuoana ni swala ambalo halipingani na uchamungu. Swala la kuzaa ni swala ambalo halipingani na uchamungu. Katika watu ambao hawakuwa na haja ya dunia, Nabii Ibrahim yumo namba moja, lakini analilia mtoto. Katika watu ambao hawakuwa na haja ya dunia, Nabii Zakaria, lakini mpaka katika umri wa miaka 80 na anamshtakia Mwenyezi Mungu akisema, Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira Fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Yumo katika qiyamu laili, usiku wa manani, mzee mcha Mungu Zakaria, lakini bado anahitaji kuwa na mtoto. Kwa hiyo kuwa na mtoto sio anasa za dunia tu, bali pia ni sehemu ya ibada. Kuoana ni ibada kubwa, na akaitangaza Mwenyezi Mungu hiyo kuwa ni neema, lakini pia ni katika dalili za uwepo wake. Akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kule Adam anaambiwa, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam pumzika, starehe, burudika wewe na mke wako peponi. Watoto wa Adamu wanaambiwa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, kwamba na katika dalili za ihsani, uwezo, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, an khalaqa lakum, amekuumbieni nyinyi wanaume, min anfusikum, kutokana na nyinyi wanawake ambao ni jinsia moja, yani binadamu kama nyinyi, nyinyi binadamu, wao banati Adam alayhi salam. Lengo, kuna kitu kimoja ndugu zangu Waislamu, hata uwe na wengine wote mnaonisikiliza, tukupe magari ya dunia nzima, tukupe majumba ya dunia nzima, tukupe vyeo vya dunia nzima, kama huna utulivu ndani ya moyo wako, hayo yote utayaona ni ghasia. Leo hii tunajivunia nchi yetu ya Tanzania, pamoja na kutembea kwenye mchanga, lakini unalala salama. Ukisikia sauti ya T utasema hiyo labda pikipiki imezima exhaust au pancha. Lakini kuna nchi ambayo wakisikia sauti wanajua tayari bomu limelipuka. Wana barabara nzuri, wana majumba mazuri, lakini hawana amani. Hakuna kitu kama amani, utulivu. Sasa Adam anaambiwa iskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe kwa starehe na amani na mkeo. Na sisi watoto wa Adam tunaambiwa tumeumbiwa wanawake, lengo litaskunu ilaiha, ili mtulie kwao. Kwa hiyo wanawake ni kitulizo cha wanaume, wakiwa hawapo utulivu hakuna, wala raha ya magari yenu na mapikipiki yenu hamtaiona. Lakini safari bado, wanadamu hapa tuko njiani, tunakwenda akhera. Je, na huko akhera kuna nini? Kuna pepo ya wanawake peke yao na wanaume peke yao, au ndoa inaendelea? Mwenyezi Mungu anatoa majibu, na kila anapotangaza pepo lazima atangaze na ndoa. Wabashiri allazina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruzqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu biha mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Hatangazi pepo Mwenyezi Mungu ya wajane, anatangaza pepo ya walioolewa na waliooa. Wabashiri allazina amanu, Mungu anamwambia mtume wake Muhammad, wape bishara nzuri, taarifa nzuri wale walioamini na wakatenda matendo mazuri, kwamba watapata mabustani yapitayo mito chini yake. Kila watakapopewa riziki mle, matunda mle, sura ya matunda yale yatafanana na yale waliokuwa wanayapata duniani. Watasema hadha alladhi ruzuqna min qablu, haya ni kama yale tuliyo ruzukiwa kabla, lakini wakiyaonja ladha yake ni nyingine kabisa. Lakini mwisho wa yote bado linatangazwa swala la kuoa, wala hum fiha azwajun mutahhara. Bila kuwepo ndoa, ukamilifu wa raha haupo. Matunda peponi yapo, mito ya maziwa, manake fiha anharu min ma'in ghairi asin. Mungu anasema ndani mna mito ya maji yasiyovunda, yasiyoharibika. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na mito ya maziwa yasiyochacha. Wa anharu min asalin musaffa, na mito ya asali iliyo safi. Wa anharu min khamrin lazzatin lisharibin, na mito ya pombe yenye ladha haimtoi mtu akili. Hayo yote yako peponi.
Lakini Mungu anasema hii neema haijakamilika, haya hayajakamilika kuwa ni malipo ya waja wangu, lazima iwe nini? Walahum fiha azwajun mutahhara, mle watakuwa na wanawake walio tahara. Wanawake wenyewe watakuwa aina mbili, wa huko huko ambao ni mahurulaini na wa duniani. Mungu anasema inna ansha'nahunna insha'a, hakika mimi tena kwa inna ansha'nahun, hakika mimi nitawaumba hawa wanawake wa duniani umbile jipya. Waja'alnahunna abukara, wote watakuwa ni mabikra, urban atraba, wenye umri mmoja na waume zao, miaka 36, urefu mita 36, upana wa kifua mita 6. Wewe mwenyewe malizia chuchu zitakuwa zimekaaje.
Allah.
Anawaandaa hawa kina mama wa duniani wenye kumwamini na kumwogopa na kumtegemea, wanaandaliwa kuwa ni wapya kabisa, wanashindana na wale wa peponi ambao Mungu amesema wahurul ain kaamthali lu'lu'il maknun. Na mahurul aini hao wanawake wa peponi ukiwaangalia ni kama lulu ndio kwanza zimetolewa katika chaza zake. Lakini pia Mungu amewaita hao wanawake wa peponi, anawaita kwamba ni qasiratu tarfi'in, ni wenye mtazamo mfupi, bimaana ya kwamba akibarizi na wewe barazani kule peponi haangalii pembeni. Pamoja na kuwa peponi hakuna wanaume wenzio, kila mwanamume atakuwa na pepo yake peke yake, haingii mjomba wako wala shangazi yako wala mdogo wako wala mkubwa wako, lakini bado mwanamke mwenyewe haangalii huku na huku, anakuangalia wewe tu. Maana huyu wa duniani akiangalia angalia, amekaa naye kwenye basi, macho yako kwa kondakta muda mrefu, unapata mashaka. Sasa peponi haitaki watu waishi kwa mashaka. Yaani Mungu anayaondoa mashaka hata mahala pasipokuwa na sababu ya mashaka.
Allah.
Hakuna mashemeji wa mkeo mle, hakuna mabinamu wa mkeo mle, lakini bado ni qasuratu tarfi'in. Mungu amewaumba wanatosheka kukutazama wewe tu.
Sallu ala nabii.
Hurun maksuratun fil khiyami. Alafu sifa nyingine ya wanawake wa peponi ni hurun maksuratun fil khiyami, ni wanawake walio wazuri na tabia yao ni kutulia majumbani tu, hawataki kuzurula. Lakini mle peponi hata angezurula, lipepo lako lilopewa kama alivyosema MC wetu kwamba yeye anataka ile ya juu. Katika ile ya juu ambako na mtume wake yupo Bwana Jumanne, unapewa kisehemu chako mle, haingii mwanamume yoyote. Kwa hiyo mahema yote yaliyomo mle ni ya kwako wewe na wake zako. Majumba yote yaliyomo mle na makasri na maghorofa ni ya kwako peke yako mwanamume na wake zako, kuanzia milioni 7 kuendelea. Lakini bado milioni 7 hao wametulia tu, ukiingia hema jekundu na wao wanakuja, macho yao kwako tu, yaani hawana habari ya mtu mwingine ila wewe Bwana Jumanne, ili utulie zaidi. Kwani si wangetosha hao? Kulikuwa na haja gani na wao kina Fatuma wetu kina Mariamu wetu waende? Hapana, hawa ni watoto wa Adam, kiumbe ambaye Mungu amemuumba kwa fahari na akamwadhibu na kumlani Ibilisi aliyekataa kumheshimu Adam. Na anamuuliza kwa nini hujamsujudia yule ambaye nimemuumba biyadayya, kwa mikono yangu. Kwa hiyo lazima mabinti wa huyu wawe waheshimiwa zaidi kuliko hao mahurulaini. Ndio maana wanaandaliwa inna ansha'nahunna insha'a, mashavu yaliyobonyea kwa uzee wa duniani, matiti yaliyoanguka kwa kunyonyesha, tutayarekebisha, yatasimama upya, vishavu vijae upya. Haina haja ya wanja, wanao wanja umepakwa na Allah kwa kun fayakun. Wameumbika vizuri kwa rangi mbalimbali, wote wanapita mbele yako, mahurulaini wanapita, wanaimba, sauti zao zinaingia katika mazumari yaliyomo ndani ya miti ya peponi. Unalewa miaka 1000 unapoteza fahamu kwa raha. Kwa hiyo Adam alifungishwa ndoa, watoto wa Adam lazima tuoane, na akhera kuna ndoa. Ukiikataa ndoa duniani umejinyima ndoa ya akhera. Kina mama wenye pesa zao wanaoona haina haja ya kuolewa, na shida gani? Nina nyumba, nina bajaji, nina hivi, ya nini kwenda kukaa chini ya mwanamume anisumbue? Tafuteni pepo, tengenezeni pepo yenu ya wajane. Mimi sijaiona kwenye Qur'an.
Na mabesti nini wa Bwana Ramadhani? Bwana Ramadhani, vijana wako wazuri sana waliokushindikiza, nimewapenda wote. Wameoa? Mmeoa wote? Hamna, wengine bado. Mnasema bado hamjajipanga, sijui mnapanga pua, sijui mnapanga jicho. Mwenyezi Mungu khalaqaka fasawaka faadalaka, alikwisha kukupanga na mtume wake akasimama kwenye mihrabu, kwenye mimbari, akakuiteni enyi vijana, ya maashara shababi man istata minkum alba'ata falyatazawwaj. Enyi vijana, mtume anapiga kelele, mhurumieni vijana. Man istata minkum alba'ata, mwenye vijidaga vyake na viunga vyake vya dona vinatosha oe. Sigoje kujipanga, ulishapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoa Adamu na Hawa, ndoa watoto wa Adam duniani, ndoa akhera. Kwa hiyo angalia, jihadhari, mama, baba, binti, kijana unayenisikiliza, hujui lini utakufa, basi usife ila umeoa. Wala tamutunna illa wa antum mutazawijun. Hiyo ni aya yangu hiyo. Sije mkaanza kwenda kuitafuta kwenye msahafu, hamtaiona. Hiyo ni juzu ya 31. Wala tamutunna illa wa antum mutazawijun, msife ila mmeoana. Siku ya Kiyama Bwana yuko mbele, mkewe au wakeze wako nyuma, wameshavuka sirata, wamevaa mavazi mazuri ya hariri, wahulu min asawira min dhahabi. Halafu wanakuja wale mahurulaini wanajaribu kudadisi. Imam Salum, tulikusubiri kwa hamu siku nyingi, na kila Ijumaa tulikuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondolee pazia la mbingu saba tukuangalie, je, umo katika harakati? Tunakukuta umo katika harakati za dini. Sasa hao walioko nyuma yao huko wanakwenda wapi? Wanamhoji mke wa Imam Salum, kama ni mmoja, kama ni wawili, kama ni wanne. Arudi, si tupo tunatosheleza. Wanaanza kujisifu maumbile na nini na nini. Wanakuja malaika wanasema, shikeni adabu yenu, hawa ndio mabi mkubwa wenu hawa. Huyu Imam Salum alichemshiwa maji ya kuoga na hawa, alipikiwa futari na hawa, alitulizwa na hawa, aliswali kwa utulivu na kuswalisha watu kwa utulivu kutokana na wema aliofanyiwa na hawa wake zake. Hawa ndio walimtuliza huyu akawa wali Allah. Kwa hiyo hawa ndio mamalkia wa peponi. Hebu wapisheni watangulie, nyie mfate nyuma. Kina mama mtatangulia mkiwa juu ya farasi weupe, mmevaa mavazi mazuri, mnang'aa, mnapendeza. Wanawake wa peponi wanakushindikizeni, wao wanageuka kuwa ni watumwa wenu. Hii ndio neema ambayo Uislamu umekuleteni. Sasa hiari yenu kupokea au kutokupokea. Hiyo ni aya moja katika surati Yasin. Aya ya pili na ya mwisho inatokana na tukio lililotokea hapa. Hakuna kinachotokea ila kilishasemwa katika Qur'ani. Mtu mmoja alikwenda kwa shekhe akamwambia, shekhe, mnatuambia Mwenyezi Mungu hajaacha kitu ndani ya Qur'an, kila kitu ameeleza. Sasa mimi naomba niulize, kilo moja ya ngano inatoa mandazi mangapi? Sasa shekhe yuko darasani anadarasisha, hapa nyuma yake ndio kuna mlango na pazia, mkewe naye anasikiza darasa. Maana kina mama wa Kiislamu hawakaagi mbali na darasa za dini. Akamuuliza, binti fulani, kilo moja ya ngano inatoa mandazi mangapi? Sema nini? Yule muulizaji asema, mimi nimeuliza kama limo ndani ya Qur'an. Akasema ndiyo. Mwenyezi Mungu asema fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye elimu kama hamjui. Ndio maana Mungu alipokishasema hivyo, we umeuliza, mimi nimetekeleza aya ya Mungu, nimemuuliza mpishi wa mandazi, kwa hiyo jawabu ndio hilo. Tukio lililotokea hapa yalikuwa ni mawaidha tosha kwa watu wenye mazingatio. Tulikaa tumetulia kabisa, hatukuwa na taarifa. Mimi nilikuwa nimetazama mashariki, naona mahema yanainuka. Ghafla mahema yanainuka. Kuna walioweza kukimbia, kuna waliobaki wameshangaa, wanaiangalia yanakuja. Ndugu zangu, hivi ndivyo kiyama kitakavyokuja. In kanat illa sayhatan wahida fa idha hum qiyamun yanzurun, haitokuwa ila ukelele mmoja wa baragumu utakaopigwa na malaika Israfil. Fa idha hum qiyamun yanzurun, tahamaki watu wanaona kiyama tayari. Watu wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Watu zama zote walikuwa wakiwauliza mitume, Kiama, kiama. Alikuja Nuhu akasema kuna kiama, akaja Ibrahimu akatuambia kiama, hatujakiona. Akaja nani? Akaja Musa, akaja Haruna, akaja Zakaria, akaja Isa ibn Maryam, amekuja Muhammad naye kiama, kiama. Lini basi? Mungu anambia in kanat illa sayhatan wahida ta'khudhuhum wa hum yakhsimun. Kuna mabaragumu matatu nikimalizia mada yangu. Kuna baragumu la maandalizi, kuna baragumu la kuvunja dunia, na kuna baragumu la kufufuliwa. Haya yote yatakuja ghafla, hali itakubadilikia ghafla. Na kiyama cha kwanza ni kifo chako, hakina taarifa. Fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum fala ta'lam nafsun madha taksibu ghada wala ta'lam nafsun bi ayi ardhin tamut. Mungu anasema nafsi yoyote haijui itafanya nini kesho, ingawa unapanga lakini unaweza usifike. Wala ta'lam nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi yoyote haijui itafia wapi, itafia wapi. Kifo kitakuja ghafla kama ilivyotokea tukio hili, na kiyama nacho ni ghafla. Tumwabudu Mwenyezi Mungu, tuoane, waolewe, waoe ambao hawajaoa, na waishi Kiislamu ndani ya hizo ndoa, na Allah Allah kushikamana na swala, na ukijua kwamba siku yoyote malaika al-mauti atapiga hodi, hakuna kucheleweshwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.